Ah, shikamoo.
Marahaba, vipi yani?
Safi.
Jose.
Eh.
Nasema vipi ile kabati yangu kwa fundi umefuatilia?
Kabati.
Eh.
Oh, nishasahau.
Itabidi uifuatilie ile kabati.
Kabati nitafuatilia, sema fundi mwenyewe amekuwa na mambo mengi.
Eh.
Naye
Ah, tunajua tena mambo ya mafundi. Lazima wafuatilie.
Mm.
Na ile kazi mpango wazi unaifuatilia?
Kazi.
Mm.
Kazi ndio hivyo mama, napambana. Napambana ndio hivyo, lakini sinaelewa tena mazingira yenyewe yamekuwa bado magumu.
Mm.
Mbili haikai wala tatu haikai.
Hivi kuna unafuatilia kazi wewe? Mbona kazi nyingi kwa Wachina zimejaa tu kwa Wachina kazi nyingi.
Ah, hela chini hela yenyewe ndio hivyo. Mama FTC.
Eh.
Alafu kula yenyewe anajitegemea.
Kumbe.
Ah. Si nibaki tu mtaani kama kawaida.
Sasa watu wengi pia wanafanya kazi kama pana maslahi, mbona wenzako wanafanya kazi?
Basi ni hao.
Kazi ni kujaribu, sio kusikia. Kazi ni kuingia.
Mimi sasa iko vizuri, kwani mimi kuna shida gani? Pa kulala papo.
Hata mwenye ujisikie tabu wewe baba zima wewe tu wewe ugali wa shikamoo, kulala kwa mama, ukiamka mama chai, ugali, ujisikii shida kabisa, ujisikii tabu.
Sasa mama unanisimanga sasa.
Sikusimange, nakwambia ukweli.
Mimi hivyo mama nitatafuta kazi. Kama unataka mimi nihame nitahama.
Sio
Sio kunisimanga sasa. Wewe unanisimanga.
mimi sikusimangi. Tatizo lako wewe ukiamka asubuhi niwe na remote tu, niwe na TV tu, niwe na remote tu, na TV tu. Kutafuta kazi hutaki. Ikutuma huku huendi, eh?
Ah. Mama unanikera bwana.
Mimi sikukere, nakwambia mwanangu.
Ah.
Wewe mtu wa kiume, mwisho utakuwa mwizi.
Wewe kama hutaki mimi kama hutaki nikae hapa si useme tu. Ah, nyanyasa nyanyasa.
Hapana, mimi sio, yani utakuwa mwizi, ndio maana nakwambia mwanangu.
Hilo kabati utafuatilia mwenyewe bwana wewe.
Ah, kabati ifuatilie, mimi nakwambia hiyo kabati. Tena uende hivyo kwa fundi.
Mpango aje msichana.
Oi. Oe, fresh.
Freshi.
Kama kawaida.
Kama kawa mwanangu.
Wewe na shamba yupo.
Abu katoka abu katoka.
Ah, sasa utasema amekuja bro moja hivi kuulizia kabati la bi mkubwa. Kuna mama alikuja aliagiza, mama Ngombe aliagiza kabati milango miwili.
La milango miwili.
Yeah.
Ba katoka mara moja ila baadaye baadaye atakuwepo atarudi.
Ah, poa basi.
Eh.
Fresh.
Haina noma. Sana mkili.
Nini?
Vipi mbona hasira vipi wewe?
Mimi nitoka huko nimevurugwa naona hapo.
Hasira sana yani vipi?
Wewe unanishikaje hivyo? Unajua nilikotoka huko nimekutana nini?
Pale kwako tulia. Kama ushakutana fulani kwa inabidi utulie.
Mhm.
Ushaelewa? Sasa sikia tupangilie.
Mhm.
Mtoto kwanza umenyooka nini? Uko fiti. Juu ushaelewa?
Sijakuelewa bado.
Nzuri, mrembo. Inabidi uwe na watu kama sisi. Kama sisi.
Yaani mimi nimetoka huko nimesimama nikajua unaongea vitu vya maana kumbe unaniuza.
Oa.
Eh.
Pia nisikilize basi. Wewe. Ah.
Nini? Umenielewa?
Sema una sura hiyo.
Mungu wangu. Nakusikiliza, unasemaje?
Mimi nataka nikutie mimba tu ndio kukuelewa. Sasa mimi nakutaka.
Sitaki, yani sitaki. Habari ndio hiyo. Ni mkoje mtoka huko.
Sogea. Toka toka.
Umalaya kuna wasumbua.
Mimi malaya.
Hiyo malaya.
Sura hiyo.
Yangu.
Ndio maana unatembea kama narudi nyuma.
Sawa ya kwangu. Nyo.
Nitakushenyenta. Ah, haina shida, mimi nakuhusu.
Piga kimavi. Alalalalala lila kimavi. Hizi staki shobo nitakupiga kimavi. Ananina nitakupiga kimavi. Staki shobo. Staki shobo na mapenzi. Mwenzenu siku hizi natafuta hela jamani.
Shwari.
Eh. Ah, tajiri.
Kama kawaida.
Nakuona.
Naona chitamaji hapa.
Ah, najua unaelekea maji uhai. Usipokuwa nakuona tajiri kuja kuchukua maji.
Wangu acha nimevurugwa huko rodi. Leo nimekutana naye rodi hapa.
Eh.
Sasa namsimamisha nimtongoze.
Aha.
Ndio nikamtongoza. Demu kalivyotolea shiti hizo za ajabu. Alafu demu mwenyewe ni mweusi.
Ah.
Ah.
Ipoje poje, hebu nieleze vizuri hapo.
Demu ni mweusi.
Eh.
Alafu kichwani kasuka
Umesema mweusi hivi afu baba.
mwembamba.
Kina nguo fulani hivi, kigauni fulani hivi, kina mistari mistari.
Kama ulikuwa hivi mnajuana eh?
Ah. Demu huyo nishakutana naye mimi. Yule demu nimekutana naye muda si, yani muda kama masaa kadhaa hivi.
Hata mimi sio muda mrefu nikutana naye hapa.
Nimempangilia demu yule naye karuka. Yaani hata sielewi shida nini.
Lakini haina shida. Yule nyoko.
Wewe achana naye. Wewe niachie yule demu.
Yule mwandawazimu.
Ah, tajiri niachie.
Achia na wewe.
Ajiji mwanane. Kisa tusifanane. Eh.
Majose. Majose.
Karibu.
Sasa hivi Majose imemkuta.
Salamu. Karibu. Mama. Na mgeni wako.
Karibu.
Shikamoo mama.
Marhaba.
Kwema tu, vipi hali?
Salama. Karibu.
Asante.
Karibu tena.
Nimekuja nina shida.
Una shida na
Nimesikia unachezesha mchezo, wewe ni kijumbe.
kweli? Mimi ni kijume nachezesha mchezo, ila mchezo tulimaliza majuzi, ndio sasa hivi tena sawa. Tena una bahati maana tu ndio tumemaliza juzi tu mchezo. Ni kila siku shilingi 2000 na mtu anatoka, jioni mtu anatoka.
Sawa. Naanza leo kutoa hela.
Kama nataka kujiunga lazima leo uanze kutoa hela, maana mtu ni kijana na kuchukua hela zake kila siku. Alafu sijui nikuweke mtu kuandikaje wageni.
Andika
Kwanza kwanza kulipa, alafu sijui nikuweke mtu wangapi.
hata mtu wa mwisho sawa tu.
Tena kuna sisi tunaweka wageni watu wa mwisho, maana hatuamini.
Sawa, hamna shida.
Haya, karibu. Kwa unakalia wapi?
Mimi nakaa hapo jirani.
Sawa, karibu sana.
Haya, asante.
Ah, ila usiwe msumbufu.
Sawa.
Haya, karibu.
Ah.
Josefu. Josefu.
Ah?
Hebu njoo. Ulikuwa umelala?
Ndio.
Nimekuita.
Nililala.
Lakini kama mpaka muda huu unajua kunionyesha kunitambulisha huyu ndio mkwe wako, kanionyesha.
Ah, mbona mapema sana.
Sio mapema. Maana naona wakati unaenda.
Basi kwani mama mimi nakosa nini?
Ukose nini?
Sasa mimi mapema sana nitamlisha nini wewe mwanamke? Au ndo aje kukaa hapa?
Utamlisha hata kija kamba, kwani utakosa cha kumlisha? Ndio utafute kibarua. Ufanye kazi, zipo nyingi tu kwa China. Ulimwona yule binti wa mchana aliyokuja?
Ah, yule binti aliyekuja mchana. Ndio nilimuona.
Basi mimi nimemwona, nataka nikuunganishe naye yule.
Yaani kumuona tu tayari nimeshamuelewa.
Nimempenda tu mimi mwenyewe jinsi alivyo.
Sasa kama nikimchukua yule binti mimi atakula nini?
Sio utafute vibarua kwa China kazi tena. Mpenda nimemuelewa.
Ni hilo tu.
Ni hilo tu nilokuitia. Alafu sasa kesho kukicha asubuhi na mapema naomba mfuate yule fundi wa kabati.
Ndio.
Maana naona kimya eti.
Ah. Ah, lile kabati. Ndio hilo tu mama.
Ndio hilo hilo.
Ah, basi mimi naenda kulala.
Haya.
Nilikuwa ratiba za kwenda huko hazipo. Ndio hilo tu.
Ndio hilo tu.
Kesho.
Haya. TANESCO mpaka sasa umeme haujarudi. Ngoja nikalale mimi.
Mary, una changamoto gani shemeji?
Yaani kwa kweli mi changamoto yangu nimekuja kucheki afya ya uzazi, maana kwenye ndoa yangu na miaka 6.
Mm. Sawa. Je, kuna maumivu yote unasikia chini ya kiuno labda,
Hapana,
chini ya kitovu?
hapana,
Kuna uchafu wote unatoka ukeni?
hapana, hamna,
Wakifanya tendo la ndoa kuna maumivu yote unasikia?
hapana,
Hamna. Kuna uzazi wa mpango wote ushai kutumia?
hapana, sijawahi kutumia.
Kweli?
Yeah.
Sawa. Sasa kuna kipimo nawaandikieni hapa.
Mm. Mm.
Eh?
Dokta, kabla hujaendelea, mimi kuna kitu ambacho kinanichanganya.
Mtaenda, ndio. Ndio. Ndio.
Jua kukaa miaka 6.
Ndio.
Jua ni kitu ambacho kwa kinaniumiza sana.
Ndio.
Nikikaa yani sina amani.
Ndio.
Kwa nini sisi hatupate mtoto? Yaani hiki kitu kimekuwa kikiniumiza. Ndio maana hata leo huwa alivyoniambia kuja huku, yaani nimepata shauku sana ya kutaka kujua nini kinasababisha.
Mm. Mm.
Ndio.
Ah, okay, sawa. Sasa tatizo la kutokupata ujauzito ndani ya ndoa aidha linaweza ikawa kwa mwanamke au kwa mwanamume, sawa?
Sawa.
Ndio maana nimewaandikia vipimo hapa, mtaenda maabara mkapime. Mkishapima, majibu yakishafika hapa tutajua shida ni nini, sawa eh?
Okay, sawa.
Nafikiri mtapata, msiwe na wasiwasi, sawa eh?
Haina shida dokta.
Sawa basi, poleni.
Asante.
Ah, sawa shemeji.
Haya,
Sawa, pamoja.
Haina shida.
Mary, karibu.
asante.
Mumeo umemwacha wapi?
Nimemwacha nje.
Ehe, mbona majibu itakiwa mchukue wote?
Ah, kwa kweli nimeona baki huko kwa dokta, kiukweli mimi nimeweka uzazi wa mpango.
Ehe. Ah, kuna uzazi wa mpango unatumia
Na nilikuwa sitaki ajue.
miaka yote 6 unatumia.
Natumia uzazi wa mpango
Ah, okay, sawa. Basi nielewe. Kwa nini sasa unatumia uzazi wa mpango na uko kwenye ndoa?
kwa sababu sitaki kumzalia.
Ah, okay. Pia, lakini nikushauri kitu.
Eh, eh,
Mwanaume kama amekuoa, amekulipia na mahari, si ndio?
eh, eh.
Kwa nini hutaki kumzalia mume wako?
Ah, dokta, mwanaume ana changamoto.
Changamoto gani tena?
Hatuli na kitu mdomoni, cha ndani tu anaenda kusema kwa mjumbe. Yaani basi inaonekana huyu kumzalia hapana kwa kweli.
Ah, okay, sawa, nimekuelewa. Sasa nafikiri muite sasa mume wako tukae. Ndio.
Bana kidogo nikaenda uani mara moja dokta.
Ah, okay, sawa. Poleni sana.
Asante.
Mm.
Tumeenda ndo tumerudi sasa hivi.
Sawa, sasa majibu yametoka.
Ndio.
Mimi naona kwamba hakuna shida. Sawa? Nyinyi hamna shida kabisa, sawa?
Okay.
Lakini mimi nitaka nitoe ushauri nyinyi kama wanandoa. Sawa?
Asante.
Jambo la msingi inabidi mpendane. Sawa? Muwe mna mapenzi ya kweli. Sawa? Nadhani nikizungumza hivyo sina maana kwamba kuna changamoto kwenye ndoa. Inabidi mpendane. Umeelewa? Jambo lingine ushauri sasa, sawa? Kwa shemeji na wewe. Kupata mtoto ndani ya ndoa ni baina ya watu wote wawili walizie. Aidha mwanamke, mwanaume, sawa?
Ni kweli, ni kweli.
Wewe unaweza ukawa una kiu ya kupata mtoto, mwenzako hayuko tayari.
Hayuko tayari.
Sawa eh?
Yeah.
Ehe, kwa hivyo mimi nafikiri nyinyi muende mkazungumze vizuri nyumbani, sawa? Wote wawili mlizie kwamba bwana basi hivi, mbembelezane, mzungumze vizuri, sawa eh? Nafikiri umenielewa.
Dokta, mimi nimekuelewa.
Ndio.
Nimekuelewa.
Mm.
Kama majibu yametoka hivyo,
Mm.
mimi sina cha kusema.
Mm.
Shemeji na wewe ukapone, andika Dr.
Dokta nani?
Mkaso.
Mkaso.
Eh,
Tutapigia baadaye tuongee zaidi.
basi sawa, tuko pamoja.
Haina shida dokta, haina shida.
Asante sana.
Asante.
Haya.
Maisha yangu, namba yangu mwisho 40.
Basi sawa, nimeshaiandika.
Haina shida.
Ah, tuko pamoja.